Wanaume wanaochumbiana na wanawake wakubwa mara nyingi hujipata wakikosolewa sana. Hii ni kwa sababu ya kwamba wameoana au kufunga ndoa na mwanamke mwenye umri mkubwa. Sasa mimi leo ninazo sababu ambazo zinapelekea wanaume wengi wanaogopa kuoa wanawake wakubwa au wanaume wengi kuogopa kuwaoa wanawake ambao wamewazidi umri. Hii ni Chocho za Mitaa, mimi naitwa Dylan, karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu kisha ibonyeza mbele yake pia kuna alama ya kengele, ibonyeze na hiyo ili uwe mwanafamilia mpya wa About Bongo TV. Bana, ingawa haijanakiliwa kwa Biblia ama kutajwa kama moja ya mila na desturi za jamii, sio wanaume wengi utakaopata wakikubali kujitosa kwenye ndoa na wanawake wenye umri mkubwa kuwashinda. Pete ni dhahiri kuwa asilimia kubwa wanaume wanapendelea kuchumbiana na kufunga ndoa na wanawake ambao wana umri mdogo kuwashinda. Hili ni jambo la kawaida kote ulimwenguni, na ukiangazia ndoa nyingi utagundua kuwa aghalabu mwanaume huwa amempiku mkewe kwa angalau mwaka mmoja kwenda juu. Ingawa haijanakiliwa kwa Biblia ama kutajwa mojawapo ya mila na desturi, si ndio? Wanaume ambao huoa wanawake wenye umri mkubwa mara nyingi hujipata wakikosolewa sana na hupokea upinzani mkubwa kutoka kwa jamii kufuatia maamuzi yao. Sasa hizi hapa ni sababu kadhaa ambazo zinapelekea wanaume wengi sasa hivi kukatishwa hofu au kushindwa kufunga ndoa na wanawake ambao wamewazidi umri. Sababu ya kwanza ni hofu ya kusemwa na jamii, kama ambavyo nimekuambia mara ya kwanza. Mwanaume anaweza kupata kipenzi cha moyo wake kisha akakosa kumuoa baada ya kugundua kuwa amempiku kiumri kwa hofu ya kusemwa na jamii. Jambo hili limewatendekea wengi ambao hushinikizwa na itikadi zisizo katika jamii kuhusu swala la kuoa mke aliye na umri mkubwa. Wengine huogopa kuchekwa na kutusiwa, kwani hilo jambo ni la kawaida haswa nchini Kenya. Kuna baadhi ya wanaume mashuhuri ambao wamejipata wakikosolewa sana na wanamitindo baada ya kufunga ndoa na wanawake wenye umri mkubwa kuliko wao. Wanajamii wengi kwa kawaida huwa hawalichukulii jambo hilo kuwa la kawaida. Namba mbili ni heshima. Kila kimoja ambacho hufanikisha kufaulu kwa ndoa ni heshima kati ya wapendanao. Kunazo ndoa nyingi ambazo zimevunjika kufuatia ukosefu wa heshima. Kuna hofu katika jamii huwa huenda mwanamke mwenye umri mkubwa kuliko mumewe akakosa kumpa heshima kwa kuwa ameishi miaka mingi na kuona mengi kumliko. Inaaminika kuwa akili ya mwanamke hukomaa haraka kuliko ile ya mwanaume. Kuna msemo ambao hutumika sana unaosema kuwa mwanaume na mwanamke wenye umri sawa hawako sawa kimawazo. Namba tatu ni itikadi kuwa mwanamke huzeeka haraka kushinda mwanaume. Jinsi mwanaume huzeeka ni tofauti na wanawake wanavyozeeka. Wanawake hupata mabadiliko makubwa ya homoni zaidi ya wanaume, na jambo hili laweza kufanya waonekane wazee kushinda wenzao wa kiume wa rika moja. Hili jambo jingine ambalo hufanya baadhi ya wanaume kuhofia kujitosa kwenye ndoa na wanawake wenye umri mkubwa kushinda wao. Wasiwasi kuwa wake zao huenda wakazeeka haraka huwashinikiza kutafuta wanawake wenye umri mdogo kuwashinda. Inaaminika kuwa wanawake wanapofikia umri wa miaka 55 wengi wao hupoteza uwezo wa kubeba ujauzito. Huenda mwanaume akaogopa kuoa mwanamke aliyekaribia kufikisha umri huo kwa hofu kuwa hataweza kupata mtoto. Namba nne ni tamaduni. Kunazo baadhi ya jamii barani Afrika ambazo huamini kuwa kitendo cha kuoa mke mwenye kukushinda ni mwiko. Kunazo jamii ambazo huruhusu wanaume wenye umri mkubwa kulipa mahari ya msichana mdogo na kusubiri hadi abalee ili umuoe rasmi. Jamii hizo hushikilia utamaduni kuwa mwanaume anafaa kuoa mwanamke mdogo, kwani vile ndoa itaweza kustawi na kuwa na heshima. Namba tano na ya mwisho ni shinikizo la rika. Shinikizo la rika ni moja ya mambo ambayo huathiri tabia na matendo ya kila mmoja wetu maishani. Mara nyingi binadamu hupendelea kufuatia nyayo za wenzao, haswa wale ambao ni wa rika moja nao. Mwanaume anapogundua wenzake wengi wanaandamana wadada walio na umri mdogo kuwaliko, kuna uwezekano mkubwa wao kupata shinikizo la kufanya hivyo kama ambavyo wanaume wenzake wamefanya. Bwana, hizo ni sababu tano ambazo zinasababisha wanaume wengi sana kushindwa kuwaoa wanawake ambao wamewazidi umri kwa kuogopa kuchekwa na jamii, vile vile heshima ndani ya ndoa itakuwa haipo, lakini pia shinikizo la rika linasababisha hivyo. Hii ilikuwa ni Chocho za Mitaa, mimi ni Dylan. Subscribe ili kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Endelea kufuatilia About Bongo, like ili kuendelea kujifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Karibu.
Hatua kwa hatua, chochochozamitaa. About Bongo TV.